Nakwambia tulijiamini sana ile mechi, kama tukajua kwamba tushamaliza mechi, lakini mpira na matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kudraw.
Katika msimu huu wa 2022 2023, mwanzoni Simba walikuja na kocha Zoran Maki, lakini baadaye ikatokea sintofahamu akaondoka. Tunaona katika timu za Ulaya mara nyingi wakijaga makocha wa muda wanafanya vizuri, inapelekea hadi kupewa mkataba wa kudumu. Unaliona hilo kwa kocha Mgunda?
Mimi kwa kweli nimefurahi kwanza, Mgunda mpaka sasa hivi anatupeleka vizuri. Timu yetu ilikuwa kidogo imekuwa kidogo si nzuri, lakini sasa hivi timu iko vizuri. Mwana bwana, tuna imani na mimi kwanza na imani na Mgunda. Mwana bwana, tukimaliza hizi mechi mbili ya Angola na ya hapa na mechi ya mtani tarehe 23, umeona, wampe muda Mgunda, mwamba wampe mkataba, tuangalie mpaka kwa mwakani, mwaka mmoja mpe Mgunda aendelee na timu.
Kwa hiyo kwa upande wako kama shabiki, kama mwanachama wa Simba, shabiki kindakindaki kabisa, una imani na Mgunda kwamba wampe mkataba?
Mimi na imani naye Mgunda Asilimia mpaka utapokuwa baadaye mwakani utapata kocha alikuwa mzuri, tusiruke ruke tukatafuta makocha alikuwa make, tukae viongozi wakae babla na nini, watafute kocha alikuwa mzuri.
Asilimia 100.
Najua huyu kocha atasaidiana na Mgunda, mambo yatakuwa mazuri tu, wala msio na wasiwasi wanachama wapenzi. Mimi nasema msio na wasiwasi wote.
Kwa kipindi cha nyuma hivi kidogo kulikuwa kuna kumezuka sakata kuhusiana na Suleiman Matola, lakini baada ya kuja kwa kocha Juma Mgunda, sasa hivi sakata hili limeonekana kuzimika kidogo kidogo. Unadhani pengine Mgunda anaweza kuziba pengo la Suleiman Matola na Matola akaendelea kuwepo pale Simba?
Mimi nilizungumza siku nyingi kwamba Matola wanamlaumu bure kutokana na kwamba yeye anakuwa ni kocha msaidizi, hata kama anakuja kocha mzungu yeye anakuwa ni msaidizi. Umeona bwana? Lakini vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga havina stamara. Timu ikifanya vizuri kocha anakuwa mzuri, timu ikifanya vibaya kocha anakuwa wanamlaumu kocha. Umeona bwana? Hii kwa kweli tustahimili wanachama na wapenzi. Umeona bwana? Huu mpira bwana, vitu vitatu lazima katika mpira vitokee: kushinda, kufungwa, kudraw.
Kushinda, kufungwa Na kudraw.
na kudraw.
Mpo tayari kwa ajili ya kwenda kudraw Angola ama mnatarajia ushindi?
Sisi Angola tunataka kwenda tukapige kule kule Angola. Umeona bwana? Kule kule tukafanya vizuri na tukija hapa tunamaliza mechi. Umeona bwana?
Mnamaliza mechi kabisa kule kule Angola.
Kabisa kabisa. Umeona bwana?
Sasa MZEE Mwichachu, tukizungumzia katika upande mzima wa wanachama na nyinyi kama mkiwa watu ambao mnaibeba Simba, tunaona kwa upande wa watani wenu wamekuja na slogan yao iwe jua iwe mvua. Kwa upande wa Simba haijakuwa official zaidi kwamba kuna kauli yetu hii ambayo tunaelekea nayo kuelekea katika mchezo dhidi ya Diagost. Nyinyi kama wanachama pengine labda mna kauli gani ambayo kama vile ni hamasa kwa ajili ya kuanikiza kile ambacho kitakwenda kufanyika nchini Angola?
Mimi naambia kwanza wanachama wa bwana, naambia viongozi, ule mchezo wa marudiano hapa Dar es Salaam tutakaporudiana na wale jamaa, kiingilio kiwe kidogo, tujaze uwanja siku hiyo, wapenzi na wanachama, tujaze uwanja kama ile mechi ya Simba Day. Umeona bwana, tushangilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeona bwana, mimi sina wasiwasi kabisa na timu. Umeona, sina wasiwasi kabisa. Umeona, timu yetu sasa hivi iko vizuri. Umeona, nilisema siku za nyuma kwamba mwaka jana kwamba Mayele ni mzuri, lakini sasa hivi Phiri ni balaa. Umeona bwana, mchezaji yule ni balaa. Na mwaka huu katika Premier League Phiri atachukua kile kiatu cha dhahabu. Umeona bwana.
Una uhakika na Moses Phiri hata katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kwamba anaweza akafanya vizuri kuliko Fisto?
Sana, atafanya vizuri sana Phiri kuliko Mayele. Umeona bwana, kwanza mtani mechi ya marudi, mechi ya tarehe 7 wanacheza wao na Al Ahly. Umeona bwana, mimi naombea washinde. Umeona, lakini kushinda yenyewe sio kwa goli moja. Goli moja, umeona, itakuwa ni tabu sana kwenda kuwatoa wale jamaa kwao. Hapa natakiwa wao mtani ashinde kama goli 3. Umeona? Kwanza mtani miaka 24 sasa hivi hajaweza kuingia kwenye stage ya makundi. Sasa kwamba ajitahidi sana. Umeona bwana? Umeona, mimi sio namtakia, mimi namtakia kila la heri. Umeona kwamba yeye akishinda na sisi tukishinda na timu ya Zanzibar nayo ikishinda, kwamba sifa haipati inapata vilabu na inapata nchi yetu ya Tanzania. Hii mkae mkijua, lakini sasa sisi uzalendo hatuna.
Umeona, uzalendo tumweke pembeni kabisa. Tukicheza Simba na timu ya nje, utaona mtani anashangilia timu ya nje. Yanga akicheza na timu ya nje, utaona mashabiki wa Simba wanashangilia timu ya nje. Hii na hatutaendelea mpira wetu wa Tanzania, hatutaweza kuendelea kabisa. Lazima tuwe kitu kimoja, umeona bwana. Lakini sasa mara kwa mara umeona utasapoti vilabu wa nje, umeona ndio mpira wetu mara kwa mara unaanguka sana nchini kwetu Tanzania.
Bwana MZEE Muchacho kaonesha swala zima la kizalendo, anasema kwamba inapokuja swala la kitaifa tusiweke usimba na uyanga, tuweke pembeni. Kawapa hamasa pamoja pia na kuwatia moyo mashabiki wa Yanga ambao watakwenda kucheza katika siku ya Jumamosi. Umezungumzia kwamba siku ya Jumamosi Yanga anakwenda kucheza, tuoneshe swala zima la kizalendo. Leo utakuwepo uwanjani kwa ajili ya kuisapoti timu ya Yanga?
Mimi mwenyewe naweza nikaenda mpirani, umeona, namtafuta yule Ens akinipatia gate pass ya kuingia mpirani, mimi nitakwenda kuangalia mpira Simba na wale Al Ahly, Yanga na Al Ahly.
Yanga. MZEE Muchacho anasisitiza kwamba uzalendo ni kitu cha muhimu. Unaambia nini wana Simba kuelekea katika mchezo huo wa Di Agosto dhidi ya Simba na hali kadhalika pia hata katika mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal?
Mimi kwa kweli naziombea timu zote, naziombea mafanikio mazuri na naombea Mungu timu zote ya Yanga, timu ya Simba na timu ya Zanzibar. Kipanga si kipanga. Umeona bwana, wake naombea Mungu timu zote zetu za mashindano haya. Yanga ingie kwenye grupu na Simba ingie kwenye grupu na Kipanga vile vile ingie kwenye grupu. Mimi natakia kila la heri timu zote zetu za Tanzania zishinde.
Ukiwa kama mwanachama, na ukiwa mwanachama ni kwamba unakuwa na shauku na kujua ni kitu gani ambacho Simba atakwenda kufanya na unapenda mambo mazuri yaendelee. Kwa upande wa Simba Sports Club siku ya Jumapili wanakwenda kucheza dhidi ya Di Agosto. Kwa upande wako wewe ungependekeza Simba ishinde goli ngapi?
Mimi nakwambia goli tu, mimi nachopendekeza kule tukipata goli mbili tu. Basi. Unajua kwamba mambo tushakuwa bam bam, umeona bwana. Simba taifa kubwa bwana. Umeona bwana.
MZEE Muchacho, goli mbili huoni kama hazitoshi?
Zinatosha sana goli mbili, tukavaa goli mbili zinatosha sana.
Lakini ziliwatoa dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ndio nasema ile tulifanya wenyewe uzembe, lakini safari hatuna tena. Kila anachoingia sisi mechi yote.
Baada ya kurudi hapa kwa Mkapa, unatarajia Simba goli ngapi tena ongeza?
Hapa tena ya tatu, nne. Umeona bwana? Hapa tena ndo kama vile ukishatoka mpirani ushashinda, umeona bwana? Tunaimba nyimbo yetu, hawaamini macho yao, hawaamini macho ya mtu ashauawa hapo, hawaamini macho Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Anakwambia Muchacho baba lao, Simba baba lao. MZEE Muchacho akitamatisha kuhusiana na mchezo wa Di Agosto dhidi ya Simba utakao kwenda kuchezeka huko nchini Angola, ambapo mchezo huu ni mchezo wa stage ya kwanza kwa ajili ya kuelekea katika hatua ya makundi. Mchezo wa ugenini, Simba anaanzia ugenini, anakuja kumalizia nyumbani, akifanikiwa moja kwa moja anasonga katika hatua ya makundi. MZEE Muchacho, nakushukuru sana.
Asante sana brother.
Haya, kwa heri mtazamaji.